Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameenjoy na wanafurahi sana kuzitizama zile clip ama video zinazomuonyesha Tiffah akiwa anaenjoy ama anatuburudisha, anaonyesha talanta ambayo babake yuko nayo, lakini pia yeye amejaliwa uwezo mzuri sana wa kucheza. Na moja kati ya comment ambazo mimi nilizisoma kwa mafansi ambao wanamkubali Tiffah, watu wengi walikuwa wanatamani kuona aina za video na clip kama zile Zari anaendelea kutupostia na tunaendelea kuenjoy nazo. Sasa sijui nini kimetokea, binadamu ni binadamu tu bwana. Zari anakutana na lawama nyingi sana, lakini bidada yuko strong hatari. Nafikiri ameamua kuishi nazo fresh na kuwajibu wale ambao hampendi ama mnamchukulia fresh ama fair. Na kuna watu wanaona kama Zari ameshindwa kabisa kumlea Tiffah Dangote au vipi? Yaani inaonekana kama anamharibu hivi binti kwa zile video ambazo sisi tunakuwa tunaziona. Unakumbuka pia siku kadhaa ama siku moja nyuma nilikuletea habari nyuma inayomhusisha Tiffah akionyesha uwezo mzuri sana wa kudance nyimbo tofauti tofauti, lakini kuna nyimbo ambayo mamake alikuwa amemwekea na akawa anaonyesha mpango fulani hivi au vipi, alikuwa anaonyesha style fulani hivi ambazo watu wengi walizipenda. Mimi naamini pia wewe mwanafamilia wa Gospel Local enjoy sana na zile clip ambazo Tiffah huwa anazifanya, na nikakuahidi pia kwamba nitajitahidi kukuletea mfululizo wa hizi stories zinazomhusu Tiffah akionyesha vitu tofauti tofauti sana, lakini bidada anaonekana amekuwa sana na kwenye ile clip kulikuwa na comment nyingi sana za watu ambao wanadai kwamba dada amekuwa, Diamond Platnumz amfugie mbwa na vitu kama hivyo hapo, lakini sikuona kitu chochote ama neno lolote ambalo lilikuwa linamwendea Zari kwamba anakosea kutuletea clip za aina hii ama kumchukia video Tiffah akiwa ana dance na ana enjoy anacheza nyimbo and then kutupostia sisi hapa. Sasa nimeona kuna watu kama wamekerwa bwana, hawapendi kabisa na anachokifanya Zari. Bwana Zari amekutana na lawama nyingi sana na comment nyingi ambazo mimi nimepita nazo hapa ni wabongo bwana, ambao mliambiwa kwamba mabando yenu ni cheap sana na ndio maana mnapata muda mwingi sana wa kudiss wenzenu mtandaoni. Zari aliongea kauli hizi, lakini sasa hivi hapa katikati nimeona kama mabando yamechezeshwa hivi bana watu, lakini bado hawajaacha ku afford na kuja hapa kutoa ushauri. Zari imeonekana kama ni mama ambaye hatabiliki bwana, yani ni dynamic fulani hivi, unajua zile. Sasa watu fulani nafikiri mafans wale ambao wanamkubali Zari wamekuja juu sana kwamba bwana hatupendi unavyotulelea Tiffah wetu bwana. Unajua Tiffah ashakuwa celebrity na ukiwa celebrities unakuwa kioo cha jamii, watu wengi wanakufuatilia. Sasa Tiffah anaonekana kama mama yake anamharibu kwa vitu ambavyo anamfanyisha, yani zile kucheza video nyimbo za watu tofauti tofauti, ni kama anamwandaa vibaya hivi. Lakini majibu ya Zari alokuja nayo ndo story kubwa. Zari bwana yeye amedai tu kwamba mwacheni kama alivyo. Kwa wale ambao mmemchoka, naweza nikasema hivi, ama mnakereka na video ambazo anatupostia mtandaoni, basi mwacheni yeye na maisha yake, na yeye si ambaye anamharibu Tiffah kiasi hicho, kwa sababu Tiffah pia ana maisha yake. Yani yeye anamwacha Tiffah kuwe vile ambavyo Tiffah anataka kuwa, si yeye ambaye anamfanya Tiffah awe vile. Kwa hiyo yote ambayo mnayaona, mfano kudance kwa Tiffah na vitu kama hivyo, kucheza nyimbo, ni talanta ambayo Tiffah yuko nayo. Yani vile ndo Tiffah ambavyo yupo, si mama yake kwamba labda anamharibu ama anampeleka sana Tiffah kuwa mwanamuziki. Unafahamu pia mama yake ambaye ni Zari alikuwa msanii nyuma before, kuna video zake kadhaa ambazo alizifanya akiwa anaimba, alishoot kabisa audio zake akiwa anaimba na nini. Sasa ukija kwa Diamond Platnumz ambaye ni baba yake, huku ndo balaa sasa. Kwa nini Tiffah ashindwe kushow love, kuonyesha ule uwezo ambao amepewa na baba yake, na mama yake akaamua kutupostia sisi tu enjoy zile clip? Bwana, niliona comment za watu wengi sana ambao ni wanafamilia wazuri wa Gospel Local ambao walisema tuna enjoy sana na Tiffah ambacho anakifanya, na mimi pia nikaona kama tuko pamoja hivi ama pamoja kwa vipi. Sasa nimeona kama imekuwa mbaya tena kwa mara nyingine ama kwa upande wa pili kwamba watu hawaenjoy na kitu ambacho Zari anakifanya, badala yake ni kwamba anaonekana anakosea, anaharibu maadili ya Kitanzania au vipi?
Sijui kwa upande wako mtazamaji imekaa vipi hii? Comment yako muhimu sana kwa sababu mimi siku zote huwa nazifanyia kazi na naona ambao ni wanafamilia wa Gospel Unlock wazuri kabisa ambao wanaguswa na kile ambacho kinafanyika. Basi naamini kuna muda utafika nitawamesheni wote, au vipi bwana? Ni Gospel Unlock sehemu nyingine. Usisahau kucomment hapo chini kwa sababu ndo kitu ambacho muhimu sana. Chao.
Legs, did you hear that? The shoulders. Yes, honey. Legs, did you hear that? The shoulders. Yes, honey.